Timu ya taifa ya Burundi imemtangaza Haji Sunday Manara kuwa afisa mhamasishaji wao kuelekea mchezo wao dhidi ya Kameruni ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Alhamisi. Ikumbuke kuwa Burundi wameomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao nyumbani katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON, na hivi ndivyo ilivyokuwa baada ya Manara kupewa nafasi hiyo na kuambiwa Tanzania kwamba tunabidi tusapoti Burundi kwa sababu ni ndugu zetu na majirani zetu, lakini huo ni mchezo ambao wenyewe wanautumia au wana mchezo muhimu ambao wanahitaji hamasa ili kupata alama tatu ambazo zitawafanya wafuzu katika michuano ya mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON.
Nao hawa Warundi pia wametupa heshima. Wangeweza kuchagua taifa lingine kwenda kucheza mechi zao, lakini kwa kujua sisi ni majirani, kwa kujua sisi ni ndugu, wamechagua taifa hili na uwanja wa Mkapa ndio uwe mwenyeji wa mechi yao tarehe 9 saa 10 jioni versus Cameroon. Ni mechi kubwa kwelikweli. Nani asiyejua historia ya Cameroon kwenye football nchi yetu? Cameroon ndio the giant. Wako magiant wengine, lakini mkubwa kabisa ni Cameroon in terms of statistics na records. Wanakuja kucheza Alhamisi hapa, wametuletea mechi kubwa. Tunaangalia mechi Alhamis, sorry, Jumatano jioni Algeria versus Tanzania versus Algeria. Alhamis saa 10 jioni Burundi versus Cameroon, Benjamin Mkapa Stadium. Ni mechi ambayo unatarajia kuwaona wachezaji wakubwa Burundi wenzetu hawa, na sisi sio Tanzania. Kuna mahali nadhani kama tunakwama hivi, sijui tunakwamia wapi. Ukiacha naambiwa mchezaji mmoja anayecheza local league, wote wanacheza nje ya nchi, wote wako karibu 10 wanacheza Europe. Wako akina Frederick wanacheza South Africa, na wako wengine wanacheza ligi za tofauti tofauti, ha? Ambao sisi natakiwa tuangalie wenzetu mtumia mbinu gani. Ukubwa wa Burundi na ukubwa wa mkoa wa Tabora, lakini wana professional chungu mzima na wanakuja kucheza na professionals wenzao Cameroon. Cameroon najua hawatakuja kitoto, wanakuja full mass. Wana wachezaji wakubwa, wanacheza mpaka maligi ya Kijerumani huko Bayern Munich wapi. Sisi tunaendelea kuomba Mungu, tunakulalamikiana wenyewe kwa wenyewe hapa. Sasa hiyo ni mechi kubwa kweli kweli, sio mechi ya mchezo. Nimeambiwa anayeongoza delegation ya Cameroon atakuwa mwenye rais wao mwenyewe Samuel Eto'o Fils. Umeona how serious kwenye hiyo mechi. Na unajua Burundi sasa hivi sio taifa dogo tena kwenye kimpira. Wametoka kupata sare away versus Namibia. Wanataka points 3 Alhamis. Twendeni wa Tanzania tukaunge mkono. Warundi wanaoishi hapa sina shaka mtakuwepo, lakini naomba Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi kwa heshima waliotupa kuangalia big match hiyo. Tutatengeneza ratiba maalum ya namna ambavyo tiketi zitakavyoanza kuuzwa. Nadhani watu wako kama mfumo ule ule wa Ncard, tutawatangazia kupitia social media zangu, na tutafuta fursa vile vile kwa kushirikiana na wenzetu wa FA ya Burundi pamoja na Mheshimiwa Balozi, tuone tutafanya media tour hapa katika siku mbili hizi kuweza kupush hii mechi. Hii mechi haina uyanga wala usimba. Hii mechi ni baina ya timu ya taifa ya Burundi na Cameroon. Mimi nimetumika kama Mtanzania, sijatumika kama msemaji wa Yanga. Tusilete nongwa. Sawa ndugu zangu? Mimi nimetumika kama alivyotambulisha balozi, ni Mtanzania, mtu ambaye labda nina kajiuzoefu fulani cha kuhamasisha, basi wakaona wanitumie. Sijatumika kama msemaji wa Yanga. Na nitawaomba wenzetu wasije wakaona, nitamwambia wale wasemaji wa wenzetu wa Simba wana uwezo nao vile vile wanaweza kufanya promotion, watusaidie kwa promotion. Wana style zao za kisasa ambazo mimi siziwezi. Kwa hiyo wao style zile za kisasa nitamuomba, nitamtafuta yule dogo, mwambie bwana wewe tusaidie push. Na tucheza ni Afrika Mashariki, au sio bwana? Sisi wote ni wamoja.
Mwenzangu ana uzoefu kapya kakileta, lazima nikatumie hako hako, kanaweza katufaa Burundi kesho kutwa, au sio? Basi niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari. Naamini mtaendelea kutusupport, naamini mtaendelea kuandika kuelekea mechi.